Mambo vipi, naitwa Charles Masterplan. Karibu tena kwenye video ya leo, na katika video ya leo bwana, nataka tuzungumzie kitu kinaitwa YouTube thumbnail. Okay, YouTube thumbnail ni nini? YouTube thumbnail ni zile picha ambazo unakuwa unaziona ziko juu ya YouTube videos, na kwa asilimia kubwa ndio kitu ambacho huwa kinakuvutia wewe mtumiaji wa YouTube kuclick kwenye ile video, kwa sababu ile picha inakuwa inakupa maelezo ya jumla kuhusu hiyo video ambayo utakwenda kuiangalia. Alright? So YouTube thumbnail ni kitu muhimu sana. Video thumbnail ni kitu muhimu sana. Kwa mfano ukiangalia kwenye video zangu zote unakuta zina thumbnail, okay? YouTube watch time hours, how to create a YouTube channel. Kwa hiyo mtu akikutana na hii thumbnail au PayPal business account. Kwa hiyo mtu akikutana na hii thumbnail just like this, ambaye anahitaji kutengeneza account ya business ya PayPal, manake ni kwamba ataclick hii video kwa sababu tayari hiyo thumbnail inampa uhakika kwamba atakapoclick hii video atakwenda kupata ujumbe ambao yeye alikuwa anautafuta. Alright? So kama hauweki thumbnail kwenye video zako, probably ni kwamba unaweza ukawa unapoteza views nyingi kwa sababu video inakuwa haina description ya kueleweka. So leo nataka nikuonyeshe jinsi ya kutengeneza hizi thumbnail. Inawezekana kwa wengine hamweki thumbnail kwa sababu la maybe mnahisi kwamba ni kitu kigumu sana ku create hizi thumbnail, but let me tell you it is very easy and very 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 simple. So hii video ya leo nataka nikuonyeshe jinsi ya ku create a YouTube thumbnail, lakini vile vile nataka nikuonyeshe jinsi ya kuiweka hiyo YouTube thumbnail kwenye video yako. Alright? Are you ready? Now let's go. So in order to do that, huwa natumia editing software inaitwa Canva. Naamini wengi wenu mnaifahamu Canva. Okay, Canva ni it's like a Photoshop. It's like a Photoshop lakini yenyewe ni ya online, right? So kwenye Canva kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukafanya. Unaweza ukaedit video, unaweza ukaedit pictures, posters and a lot of things. So unafikaje kwenye Canva? Just write Canva. Nenda kwenye Google, andika tu Canva, alright? Ukishaandika Canva, you will see this, utaona hii nanilio, utaiclick. So it is very simple. You don't need to, hauhitaji ku download the application and things like that. This is online and straightforward. So ikishafunguka just like this, you can see right here, and unaweza ukaona hapa www.canva.com. So hii ni link ambayo ndio link ambayo unatakiwa uingie. So utaclick right there. Okay, so as you can see now, hapa imekwambia login au sign up. Okay, so kama bado huja sign up manake huwezi kulogin. So kama wewe utakuwa ni mara ya kwanza, it's very straightforward process ambapo utaweka tu Gmail yako na password and then boom. So kwa mimi tayari nisha sign up, so inaniambia ni sign in kwa kutumia hii Google account, which is okay. Alright. So kwa mimi imenipeleka moja kwa moja kwenye account yangu kwenye homepage kwa sababu naitumia a lot, okay? Naitumia mara nyingi sana kama unavyoona artworks zangu nyingi nazitumia kutengeneza kwenye Canva, right? So I have tons and tons and tons and tons of artwork. So kwa wewe inaweza ikakwambia u sign up, okay? Unaweza ukakwambia u sign up, so utaweka Gmail yako and then utaweka na password and then utafikia kwenye ukurasa just like this, okay? So nilikuahidi kwamba nitakutengenezea video kuhusu Canva, lakini hiyo video sio hii, kwa sababu Canva ina vitu vingi sana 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 vya kucover, okay? Inabidi nitengeneze video ya at least hata masaa mawili ili niweze kucover kila kitu about Canva. Lakini kwa hii video ya leo nataka tutengeneze YouTube thumbnail, alright? YouTube thumbnail au ile picha ambayo unaona inakuwa imewekwa kwenye YouTube videos just like these ones, okay? Au hata nikiingia kwenye home right here, utaona Most of videos lazima zinakuwa zina thumbnails, na zile thumbnails zinakuwa zimeeditiwa purposely. Kwa mfano kama hii, unaona hii, alright, 48 laws of power, you see hizi zote hizi, sawa. It's like sio kwamba unapokuwa una upload tu video zinakaa automatically, no, unatakiwa uziplace, uziweke right here, alright. So kwa hiyo ili uweze kutengeneza thumbnail ni rahisi sana kwa kutumia Canva, kwa sababu ukija tu hapa kwenye hii search ukaandika, let's say, ukaandika YouTube thumbnail, okay, ukaandika YouTube thumbnail alafu ukaclick enter, inakuletea templates ambazo zina, okay, as you can see now imeniletea hizi ambazo tayari nishazitengeneza, lakini kimsingi ni kwamba inakuletea templates tofauti tofauti. Kwa hiyo kama hauna creativity ya kuanza from scratch, and nitakuonyesha both ways to start from scratch, lakini pia nitakuonyesha jinsi ya kutumia templates like this. So ukiingia kwenye Canva utakuta kuna templates nyingi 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 sana just like this ambazo unaweza ukazitumia for free, alright? Zote hizi unaweza ukazitumia for free, but kuna baadhi ya templates unaona zimeandikwa pro like this. Hizi huwezi kuzitumia for free, ni mpaka utakapo upgrade kwenda kwenye Canva Pro ndipo utaweza kuzitumia hizi template ambazo zimeandikwa pro, zina kama alama ya crown right here, okay? So let's say umeipenda hii hapa, okay? Unataka kutumia this one, okay? So what you do, unakuja tu hapa una click hii template, inafunguka just like this, and right here utaona jina la hiyo template, utaona mtu ambaye ameicreate. Kama unataka kumfollow you can just do that. Na kama unavyoona YouTube thumbnail yenyewe ni ina pixel 1280 kwa 720, maana yake urefu wa kutoka hapa mpaka hapa ni 1280 na urefu wa kutoka hapa mpaka hapa ni 720. So ili uweze kutengeneza YouTube video thumbnail lazima uzingatie sana kuhusu hivi vipimo ambavyo ni 1280 kwa 720. So for me pale nilipoandika YouTube thumbnail imeniletea templates ambazo tayari zina hivyo vipimo, so I don't have to measure this, okay? So right here unaona kuna neno limeandikwa customize this templates. You can click here to customize this template, all right? So as you can see now, inafunguka ile template ambayo tayari tumeshaichagua, ambayo sasa tunataka tu customize kulingana na video yetu sisi, kulingana na brand yetu sisi, alright? So unaweza kuja kuidelete hii picha right here, okay? Unaweza ukadelete hii picha right here, and then unaweza ukaja ukaweka picha unayotaka wewe kuiweka right here. Kwa mfano, baada ya kudelete hiyo, labda nataka niweke my own picture, let's say my own picture, maybe let's say, okay, let's say this one, okay, let me choose this one. As you can see, utakapo click tu picha, na kama picha, okay, na kama picha haipo hapa kwenye Canva, okay, maybe picture ipo kwenye your laptop, what you do, ukitaka kuongeza picha unakuja huku pembeni, unakuja kwenye sehemu ambayo imeandikwa upload, utaiclick hii upload, itafunguka huku kurasa. Right here, kama picha tayari unayo kwenye software ya Canva, you can use. Kama mimi tayari na a lot of picture kwenye Canva kwa sababu I've been using this for too long, okay? But for you kama ndo unaanza, utakuja utaclick hapa upload a file. So kitendo cha kuclick hiyo upload the file inakupeleka kwenye kompyuta yako kwenye sehemu ambayo kuna mafaili, kuna videos, kuna picture. So unachagua picha ambayo unataka kuiweka, and then right, let me show you, okay, let me show, let's say let me choose one picture right here, let me choose one picture right here.
Alright, so let me find one picture right here, one picture right here, okay, one picture right here ambayo nataka niitumie there. Let's say maybe, okay, let me choose this one. Okay, I will choose this one and then nita click open. So ukiclick open, kama unavyoona ile picha inakuja right here. Alright, so nafikiri umeona jinsi okay, let's say upload. Yeah, as you can see ile picha imeshakuja hapa. Kwa mfano let's say nataka nitumie hii, okay, nitadelete kwa sababu nimekuonyesha jinsi ya kuileta hapa. Okay, I'll choose this one. So unapoichagua ile picha inakuja kwenye canvas just like this. Okay, so now wewe sasa utachagua ni kwa namna gani ambavyo unataka hiyo picha ionekane, kwa sababu unaweza ukaiedit, ukaiongeza color, ukaiongeza ukubwa. So I will show you everything right here, okay? So na hii thumbnail ambayo tunaitengeneza hapa ndio thumbnail ambayo tutaitumia kwenye kuupload, kwenye kuiweka kwenye hii video ambayo unaiangalia right here. So this thumbnail ambayo tunaitengeneza hapa mbele yako ndio thumbnail ambayo utaitumia kwenye hii video, alright? Okay, so kitu cha kwanza nita resize. Okay, so ku resize unaleta cursor, unagusa huku pembeni kwenye hizi duara. So ukigusa na ukivuta like this, kama unashusha chini, you can see, ukichukua hivi you can see unaweza ukai resize picture just like so. Okay, just like so. So this is it. Okay, so first of all kwanza nimeshaweka picha yangu right here, lakini kama unavyoona hii picha color yake imefifia, so we need to make it a little bit bright. Okay, we need to make it a little bit bright. So what I do, I will just edit. So ukiclick, kwa mfano ukitaka kuedit anything una click. So nikitaka kuedit hii na click here. Okay, kwa ni click here, as you can see unaona imehama is margin. So ukiclick like this unaona hii margin imezunguka, manake una edit this particular image. So ukija hapa juu you can see kuna edit, kuna background remover, lakini hii background remover kwenye Canva ni pro feature ambayo huwezi kuiaccess mpaka uwe kwenye plan ya Canva Pro. So unaweza ukaicrop, unaweza ukaflip like so. So unaweza ukaflip horizontally, lakini pia unaweza ukaiflip vertically. Okay, I will leave it like this. Lakini pia unaweza uka change opacity, transparency. So kwa mfano hapa ukipunguza, as you can see transparency ya hiyo picha inakuwa inapungua. So it depends on what you want, but for me I want full. Lakini pia unaweza uka animate. Sasa ku animate ni kama vile unataka kutengeneza a GIF au a very short video file kwa ajili ya labda matangazo. For example, ukiclick hapa kwenye animate, you can see kuna animation tofauti tofauti ambazo unaweza ukachagua. For example, ukichagua hii, you see this one. All right, this is cool. This is cool, but this is much cooler. Okay. So kama unatengeneza matangazo ya videos, okay, kama unatengeneza matangazo ya videos, these are very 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 cool pictures. So but for this video sintatumia hizi animation features kwa sababu tunachotengeneza hapa tunatengeneza I mean tunatengeneza YouTube thumbnail, okay? So kwenye full video ya Canva nitakuonyesha jinsi ya kutumia hizi animation kwenye kutengeneza videos, but in this case here sintatumia any animation. So right here kwenye animation I will click it. Okay, I will click and nitachagua hapa remove animation. So nikichagua remove animation, manake hii picha inakuwa tena haina animation, alright, inakuwa haina animation. So right now nataka ni iongeze kidogo mng'ao hii picha kwa sababu it looks like imefifia a little bit. So utakuja hapa kwenye edit, uta click hii neno edit, just click hii neno edit right here.
Okay, after clicking neno edit right here, ukija huku kushoto utaona kuna image, kuna adjust na Magic Studio and many other stuff like that. Okay, so mimi mara nyingi wanatumia kwenye adjust. Uta click hii adjust like this and then unaweza uka play na hizi adjustment tabs kupata muonekano unaotaka. So let's go. So for temperature nitachagua a bit kidogo, tint nitagusa. For brightness nitaongeza brightness kidogo. Brightness ni mwanga. As you can see, unakuwa unaongeza huku na huku inaongeza. Okay, contrast, okay, contrast nitaongeza kidogo and then nitapunguza brightness kidogo and then vibrance, okay, choose vibrance, ongeza vibrance. Saturation ni color, okay, you can increase it. Sharpness a bit, okay, and clarity a bit, and I think niongeze brightness kidogo. Okay, all right. So nafikiri picha yangu iko vizuri. Now as you can see, now inang'aa, ina mng'ao tofauti na mwanzo. So right now kuna kitu nataka niongeze kwenye hii picha, which is nitakuja tena hapa kwenye edit and then now nitashuka chini kwenye effect. Kwenye effect hapa unaweza ukaweka a little bit of margin. Kwa mfano click outline, you can see kuna hizi outline zimetokea pembeni ya hii picture right here, but staki iwe just kubwa like this, nataka iwe ndogo. So I will come down here. As you can see, unaweza uka minimize a bit right here. Okay, you can minimize a bit right here, just minimize it. Okay, and also as you can see, kwa huku juu haionekani kwa sababu ni hii margin ni nyeusi na hii yenyewe ni nyeusi. So ngoja nitafute rangi ambayo itafanya ionekane kote. So I will go ahead, I will click edit again and nitarudi kwenye here and then nitashuka chini kwenye color. And because naelezea about YouTube thumbnail, kwa nini siweke ikawa maji nyekundu just like this? Okay, so as you can see, after choosing red right here now, and also you can, unaweza ukaongeza kidogo just like that, and intensity unaweza ukapunguza kidogo just like this. Intensity ile uzito kama wa color. So as you can see now, tayari nimeshaweka picha yangu right here, but kuna kitu ambacho sijakipenda ni hii color ya background right here. So this color, I want to change this color. Okay, so ukiclick just like this, you can see umeona hapa imekuja hii background color. So right here you can choose to change a background color. So I will click here, okay, and then let me choose another color I don't like. So mara nyingi huwa napenda kutumiaga hizi gradients, so maybe let me use gradients, this one. Okay, so this one is good. Okay, this one is good. Hii ni gradient ambayo you can see imekupa some cool feature in there, but also unaweza ukachagua pia kuedit hiyo hiyo gradient pia. Let me show you. Okay, right here ukija ukipress, okay, as you can see here, unaona unaweza ukaongeza color hii, ukaongeza kuiva au hii. Let me choose this one. Okay, let's say this one, I want to it to be like like this, like this. Okay, yeah, this one. Okay, so now tumesha change a background, tumeshaweka a picture. Now tunakuja kuweka maneno. Alright, tunasema hii video ni is about jinsi ya kutengeneza YouTube thumbnail. Okay, so I want to edit haya maneno hapa. Okay, au you can edit this. Kwa mfano unaweza ukasema create, okay, just say create a YouTube. Okay, create a YouTube. Which one? Come on, come on, come on, come on here. Okay, you can say create a YouTube. You can drag this right here and delete this. Create a YouTube. Okay, create a YouTube, and then you can say this one thumbnail. Okay, so for other people hii thumbnail inakuwa tayari imeshatimia. You can come right here. Okay, you can come right here and you can download this particular thumbnail. But for me, huwa napenda kuweka my own styles. Okay, so I will take this away, nita delete and I will delete everything right here. I'll delete everything right here. Okay, because I like to put my own creativity. All right, so now after deleting everything here, nataka niweke maneno yangu, sawa? So I will say so ukitaka kuweka kuedit maneno right here, it's very simple. Kama kawaida, object zote ziko upande wa kushoto right here. Okay, so utakuja uta click text, so utafunguka ukurasa wa text like here. So utachagua kama unataka kuweka heading au subheading au body, whatever you want. So for me ni heading, so I choose this heading and I press right here. Okay, I press it right here, but actually I don't like this sipendi nini wanaita hii font, so I will change font kwanza. Come here to right here juu and then chagua font unayotaka wewe. For me font nayoitaka ni hii Fredoka. Fredoka. Alright. So kwa hiyo maneno yangu yote nitatumia hiyo font Fredoka. So now nataka nipangilie maneno ambayo nitayaandika hapa kwenye hii thumbnail. So nataka niandike hivi jinsi ya, okay, nataka niandike YouTube video thumbnail. Okay, au I can say create YouTube thumbnail. Okay, let me choose this one. Okay, create a YouTube thumbnail. So na nataka nichague kwa herufi kubwa, so I will say create. So create, nitaliongeza ukubwa ili neno create. Okay, just like this, create, just like this. So kuna trick nyingine ambayo nataka ni kufundisha right here, kwamba hata haya maneno ambayo unayaandika right here unaweza uka change different things. For example, unaweza uka change color. Kwa mfano ukili select hili neno alafu ukaja hapa kwenye EA right here juu, unaona text color, and then ukija kwenye white, so ili neno litakuwa limebadilika rangi na kuwa white. Okay, but also you can do other things to make this, okay, to make this look even better. So kama nilivyokuambia, unaweza pia uka customize hizi text ambazo unaziona hapa. Kwa mfano ukiclick hii text and then ukaja hapa kwenye effect, nitakuonyesha kitu. Let me unaweza uka choose effect yoyote kati ya hizi, but let me choose this one. Okay, let me choose this one. Na nataka hii iwe na margin nyeusi, so I will come here and I will click this. So nitachagua black color. Yes, as you can see, it's black now.
Lakini pia naweza nikachagua kuchange rangi ya haya maandishi ndani, maybe nikaweka yellow, but nafikiri nyeupe na nyekundu zinakaa vizuri. I will leave it that way. So nitakuja hapa pia nitaongeza kidogo unene wa hii mistari right here. Okay, let me try, ngoja nijaribu kuweka rangi iwe ya njano tuone, kwa sababu njano na nyeusi na yenyewe inakuja vizuri. So let me try. Okay, lakini chagua rangi zako kulingana na brand yako. Okay, I think yellow imekuja good. Create. So nataka niandike create YouTube thumbnail. Okay. So neno la kwanza ni create, which is I can make it bigger, can make it okay. So neno la pili ni YouTube. Okay, so naweza nikaamua kuja huku ku choose tena, nikaja hapa nikafanya kama mwanzo, but I don't want to do that kwa sababu nataka ni use the same font. So nitachagua hii and then nita duplicate. After duplicating like this, nitaishusha chini right here, and then hapa nitaandika neno YouTube. Alright, nitaandika neno YouTube. Okay, so neno YouTube kama unavyojua halijawahi kuwa na rangi ya njano. Okay, so I will adjust it like this, and then nataka ni irudishe hii kuwa maybe okay, let me try this. Let me put it red, and then niweke hii as a red, and then for effects here nataka nichague white right here. Okay, let me choose white and see. Okay, yeah, it looks good. Okay, create a YouTube, create a YouTube. Okay, so now bado neno moja ambalo nataka lije hapa mwisho liwe thumbnail. So I want to say create. Okay, create. I can do like this. Okay, and then here unaweza kuifanya iwe interested zaidi kwa ku ongeza kitu. Okay, let me say how. Okay, change this one to Fredoka as well. Where is Fredoka? Fredoka here, Fredoka. And then here I want to press it here. Okay, and I will say, okay, now how. So it's how to create, how to create. Okay, so nita align right here. So guys, hii ndio process ya kuedit. Okay, hapa tunapoendelea hapa ninachokuonyesha hapa ndio this hapa ndo na edit thumbnail yangu. Alright, so okay, and nataka maybe hii iwe okay white. I like white, so I choose white, and then for effect like this, and then I will choose black here, black here. Okay, so then nitakuja nitaongeza this one a bit ili ijae right here. Okay, how to create. Okay, I can even make it a little bit bigger, and naweza nikaishusha hii kidogo chini hapa, na hii nikaishusha chini kidogo hapa, like this, like this. And then hapa nimesahau kuandika neno moja, how to create a YouTube. Okay, how to create a YouTube. So hapa mwisho nataka niweke ile neno thumbnail. Okay, sorry, how to create a YouTube. So nafikiria jinsi ya kuweka neno thumbnail hapa mwisho. Okay, so nitachagua Let's say ngoja nichague hii ni duplicate ndio nitumie kuandika neno thumbnail hapa chini. Okay, so I will say how to create a YouTube thumbnail. Okay, na thumbnail ndio hii picha. Hivi jina lisikuchanganye kabisa. Hii picha ambayo unaiona hapa ndio inaitwa YouTube thumbnail. Yaani ni picha ambayo inakwambia, inakupa maelezo zaidi about what's going on inside the video. Alright, so how to create a YouTube thumbnail just like this. Okay, so I think it's done. I think it's done. So what should I do more here? I don't think kama kuna haja ya kuongeza kitu kingine right here. For me, I think this is perfect. Okay, I think this is perfect and I'm ready to download it. So once ukishamaliza kuicreate thumbnail yako just like this, kuidownload ni very easy. Utakuja hapa kwenye hii share button and then utakuja utaclick download here hapa chini, and then hapa utachagua kati ya PNG au JPG au unaweza kuchagua MP4, but for this I will choose JPG and then nitaclick download. Alright, as you can see here, file lako lina download. As you can see here, well, tayari completed, na file lako litakuwa tayari liko downloaded kwenye kompyuta yako. So guys, this is how to create a YouTube thumbnail. Okay, this is how to create a YouTube thumbnail. So hii picha yako now, as you can see, ni hii hapa, imekuja hapa downloaded, hii hapa Orange Bold Business. Nilisahau tu ku rename. You can rename, unaweza ku rename hii kama unataka. Okay, so this is our thumbnail. So hii picha unaweza ukaitumia kwenye video yako ya YouTube, na ndiyo hatua ambayo inafuata. Alright, sababu hatua ambayo inafuata nataka nikuonyeshe jinsi ya kuiweka sasa hii picha kwenye nini, kwenye video yako kwenye YouTube. So guys, video inayofuata ni kuiweka hii picha kwenye nini, kwenye YouTube video yako. Alright, ili watu waweze kuona, kwa wale watu ambao wanataka kujifunza jinsi ya kucreate YouTube thumbnail waweze kuiclick video yako. So bila kupoteza muda, let's go to the next video. My name is Charles. Don't forget to subscribe to this channel. Lakini pia kama umeona value usiache ku like au ku comment, whatever the case, nitaona comment yako, na kama una maoni au una maswali I can come to you na naweza nikajibu hayo maswali yako. So until next time, see you.